KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hii ni KASACO Media. Jina langu ni Emily Mwaipopo, niko mtaani maeneo ya usalama. Nimekuja kuzungumza na wananchi kwenye mada yetu nzuri sana inasema, je, mwanamke anaweza kumiliki uchumi wake bila kusimamiwa na wanaume? Nipo na kaka hapa, atajitambulisha jina lake nani, lakini yeye anasemaje kuhusiana na wanawake. Je, wanaweza kumiliki uchumi wao bila kusimamiwa na wanaume? Na tukiangalia vitabu vya dini vinasema mwanaume ni kichwa cha familia. Habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Naitwa Heli Pulambegu.
Heli?
Pulambegu.
We mada ya mwanamke anaweza kujisimamia peke yake bila mwanaume?
Ya, inawezekana.
Kwa nini?
Inawezekana kwa sababu kujisimamia peke yake katika masala ya kiuchumi inawezekana. Inawezekana kwa sababu kwamba uchumi unapatikana kwa kufanya kazi. Unaona bwana, ukifanya kazi basi utapata kipato chako na kile kipato ndicho kinachoitwa uchumi. Haijalishi ni wa kiasi gani, lakini ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo inawezekana.
Sasa bila mwanaume kusema jambo lolote, mwanamke akawa anamiliki tu hela, inawezekana kweli?
Swala la mwanaume kwamba lina nafasi nyingine. Swala la mwanaume maana yake kwamba mwanaume tunapozungumzia kwa bwana mwanaume ni msimamizi wa familia, maana yake ni katika masala ambayo ya kindoa, kwamba yeye mwanaume ndio ameoa. Kwa hiyo wewe mwanamke umeolewa, unakuwa chini ya mamlaka ya yule mwanaume katika msingi mzima ambao wa masala ya kindoa. Kwa hiyo linapotaka kutokea jambo lingine lolote au wewe unapotaka kutoka, lazima kwamba umpe taarifa mume wako, uombe ruksa kwamba ili akupe ruksa basi ukafanye majambo mengine. Hayo ndio mambo yake. Lakini swala la kiuchumi unaweza ukamiliki hata mwanamke kwa kufanya kazi, au unaweza ukapewa, au unaweza ukarithi. Kwa hiyo unaweza ukamiliki uchumi. Ushauri wangu kwa wanawake kwamba kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hakuna maendeleo yanayopatikana bila kufanya kazi kwa bidii. Na unapofanya kazi basi Mwenyezi Mungu atakuona tu mja wake jinsi gani unavyojishughulisha, hatimaye na wewe unaweza ukamiliki kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku ukaweza kukimiliki. Lakini hii haimaanishi kwa bwana ndio watu waanzishe vurugu kwa waume zao. Hata kama unataka kufanya kazi kwa wale wanawake ambao wameolewa, basi waombe idhini kutoka kwa waume zao, kwa sababu msingi wa mwanaume na mwanamke katika masala ya ndoa ni mwingine, ambao huu ni wa kushibishana tu kimatamanio ya kimwili katika njia za halali. Lakini msingi wa kumiliki mali ni kufanya kazi kwa bidii. Unaona bwana. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, wathubutu, wawe na uthubutu ili waweze kufanya kazi, hatimaye na wao watamiliki, waweze kujiamini.
Sawa sawa, lakini unaonaje wanawake wa sasa hivi wanavyopambana?
Wanawake kweli wanapambana. Naona bwana, naona kwamba kuna mabadiliko tofauti na awali, wanapambana sana, isipokuwa tu kwamba kwa sababu kwa wanawake wengi leo hii wanachanganya katika upambanaji wao na kuleta vurugu ndani ya ndoa zao. Maanake kwamba wewe kama mwanamke umeolewa, lazima kwamba upate wewe baraka kutoka kwa mume wako. Maanake leo hii unapotoka katika nyumba bila idhini ya mwanaume, maana yake pale mambo lazima yataharibika, kwa sababu hawezi kuchukuliwa mfanyakazi wa kiume akakaa pale, maanake nafasi ya mwanamke huzibwa na mwanamke. Kwa hiyo wewe lazima kwamba uombe idhini kwa huzibwa na mwanamke.
Hapo rudia, nafasi ya mwanamke
Unaona, haiwezi kazibwa na mwanaume. Kwa hiyo wewe umeondoka, hawezi kuchukua mtu mfanyakazi wa kiume akaweka ndani kulea watoto wako. Unaona?
Lazima mwanamke.
Lazima ataweka mwanamke, maanake nafasi ya jino huzibwa na jino.
Okay.
Unaona bwana? Kwenye pengo. Sasa kwa hiyo wewe lazima kwamba uombe idhini kwa mume ili upate baraka zake, basi ukipata baraka zake mambo yataenda vizuri.
Sasa na yule mwanamke akipata, akiwa na pesa kipato kikubwa kuliko mumewe, inatakiwa amheshimu au avimbe kwa sababu ndo anampunga?
Mimi nasema kwa bwana, wanawake wengi wa leo kwa bwana wakipata pesa huwa mara nyingi sana huwa hawawaheshimu waume zao. Lakini kwa sababu gani? Wanawake wengi wamechanganya baina kazi, elimu na ndoa. Yaani wanavitaka vitu vyote viende kwa pamoja. Lakini hivi vitu kila kitu kina nafasi yake. Mume ana nafasi yake nyingine kwa ajili ya kushibishana matamanio ya kimwili katika njia za halali kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Lakini kwa sababu amekataza zinaa. Lakini kazi ina nafasi yake kwa ajili ya kumiliki mali. Unaona bwana, ili upate kipato chako cha halali. Elimu kukielewa kitu kwa kina ndio kazi yake. Sasa mwanamke wa leo unakuta kwamba hivi vitu vyote anavichanganya kwa pamoja. Akishaona kwamba yeye anamiliki mali, basi anathubutu kumdharau yule mumewe. Lakini nafasi ya mume ni nyingine, wewe unapaswa tu umheshimu. Unaona? Kwa sababu nafasi ya mume ni nyingine kabisa, wala haifanani kabisa na masuala ya kazi wala elimu.
Naitwa Ramadhani Majeba.
Ramadhani Majeba, unapatikana wapi?
Anapatikana Tandala Temeke, maeneo ya Chang'ombe ya usalama.
Maeneo ya Chang'ombe, usalama. Wanasema nyewe bodaboda ndo mna hela hapa Chang'ombe.
Kiasi chake tuna hela ya mboga inatosha.
Sawa. Mimi nina mada inasema, je, mwanamke anaweza kumiliki uchumi wake bila kumtegemea mwanaume?
Yeye kama yaanze yeye kama yeye.
Bila kumtegemea mwanaume.
Bila kumtegemea mwanamume haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Tetea pointi yako.
Haiwezekani kutokana na mazingira ya jinsi yalivyo. Yeye kama yeye aanze moja kuchimba maisha alafu atoboe bila mwanamume kushiriki hata kwa namna moja na mwingine.
Hamna kitu kama hicho, sio rahisi.
Tetea sasa pointi sasa. Kwa nini?
Tunakwambia yani hao wanawake wote ambao wao wametoboa katika maisha, waulize historia yao wameanzia wapi. Weka wachimbe, watakwambia bana, mimi nilikuwa na fulani, nifanya na biashara moja mbili tatu, alinishika mkono, aliniambia tupite njia hii, twende huku, twende tukafanya biashara hii, twende hivi, hapa badilisha safari, fanya hivi. Lazima kitu kama kitokee. Ndio unakuta kidogo naye anapata njia, anatoboa. Lakini kwanza yeye kama yeye mawazo yote aanze yeye. Kwa mwanamke mimi nakataa, ni ngumu.
Unataka kutuambia haijawahi kutokea?
Si hata kama inatokea yani sijui katika asilimia labda 1% tu. Na hiyo ni bahati sana yani, lakini wote wanatoka katika mikono ya wanaume wote.
Lakini wote wanategemea wanaume.
Lazima kuwe na mwanamume ndani yake. Yule mwanamume ndio atashika njia moja hapo, atamuelekeza bwana, sikiza mke wangu fanya moja mbili tatu. Sasa hivi kama bibi mimi nipo katika boda boda, umeona eh? Sasa kutoka mazingira magumu kwa baadaye tusaidiana, hata mimi nikatoka kabla nikawa sipo na nini kusaidia watoto. Weka kimeza fulani hapo anze kuchoma vitumbua nini, umeona eh? Weka kimeza tu dagaa dagaa na nyanya na nini, umeona? Mwanamume anatafuta huku ile la nyanya pale, mwanamke unaweza kumwacha hiyo hiyo akaua hiyo hiyo, lakini wewe unatafuta huku baadaye unaongezea kwanza mke wangu hapa, basi maisha yanakwenda. Lakini moja aanze mwenyewe aendeleze. Hakuna kitu kama hicho, ni ngumu.
Kwa hiyo wanawake wanategemea wanaume kwa 100%.
Yes. 100%. Kutoboa kwao kimaisha wote lazima kuna mwanamume ushiriki.
Mbona wanawake wamebisha? Wanasema wanajiweza.
Wanawake siku zote ni wabishi, hawakubali kitu. Kweli ndio huo. Kukwambia moja tu moja kukwambia mwanamume kanisaidia, ataficha, lakini ukweli ndio upo hivyo.
Mfano kuna wanawake ambao wameanza peke yao, wameanza wenyewe.
Nitajie mfano wake au ushamsikia hata mwanamke kwanza akusema nimeanza mimi mwenyewe moja mpaka sasa hivi.
Kuna dada yetu mmoja anasemaga ameanza mwenyewe, alianza kuuza karanga mwenyewe bila kumshirikisha mwanaume. Kaanza peke yake karanga, kuuza biashara ya karanga, na mfahamu maeneo ya Mbezi.
Kafika mpaka hatua gani alipofikia sasa?
Sasa bado anaendelea na karanga zile zile anauza.
Bado mna karanga hizo hizo. Kazidi hajazidi.
Amezidi kidogo, anazidi. Na kila siku anaongezeka.
Huyo sasa.
Alianza na kilo 2, sasa hivi 5 mpaka 6.
Sasa nikwambie kitu. Atakapotoka kwenda kwenye kilo 5, kilo 10, kilo mpaka kilo 50, kilo 100, basi lazima kutakuwa na mwanamume kaja hapo. Kafanya mambo yake fulani bana. Hebu toka katika karanga sasa hivi, ongeza na hiki hapa. Umeelewa eh? Kesho kama ongezeka hapo, kesho kama ongezeka hapo, mwanamke anapanda anashika ngazi ngazi, unakuta katoboa mwanamke, lakini kumbe katikati bila shida.
Kwa hiyo wanawake wanategemea wanaume.
Yaani kweli upo hivyo.
Kwa hiyo mke wako anakutegemea.
Ndio anategemea kabisa. Ananitegemea sana mke wangu. Na mimi nilikuwa na duka mara kwanza hapo mwanzoni, umeelewa? Nimekaa dukani, mimi nifanya biashara, baadaye nikasema mke wangu wewe kaa dukani. Mimi nikatafute biashara zingine. Umeelewa? Mimi nikaenda katika mipango mingine, yeye nimemwacha sana muda mrefu sana pale. Lakini mimi ndo naanza pale, ndo nimemwachia yeye, umeelewa?
Kwa hiyo kila mwanamke lazima apitie kwa mwanaume.
Ehe. Lazima apitie kwa mwanamume.
Basi hata mimi inabidi nipitie kwa mwanaume.
Hata kama polipo sipopo juu labda upo watu fulani, uko kuna kwa kwenda mbele huko, utakuja utasema tu kweli, utaona kuna vitu atakuja kukubadilisha.
Lazima yuko nyuma.
Bado kwa tunafanya biashara hii, hebu sasa tubadilishe. Kwa sababu bongo mwanamume ndio upo.
Uko active.
Yes, kwa kubadilisha mambo na kwa kufikiria mbali.
Kufanya maendeleo.
Umeelewa? Kwa hiyo mwanamke anakuwa nyuma ya mwanamume. Umeelewa eh? Pita humu, fanya fanya. Lakini kwanza yeye kama tupite humu. Ni ngumu.
Inawezekana kwa sababu binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo mwanamke yeye hata kama akiwa yuko peke yake, yuko single, anaweza akafanya biashara ndogo ndogo akapata kipato akaendeleza maisha yake tu bila mwanaume.
Yaani kwa hiyo wewe unaweza kuendesha maisha yako bila hata mwanaume kutia neno lolote wala kusupport chochote.
Naweza.
Kwa nini? Hebu tupe tudhibitishie unawezaje?
Naweza kama hivi na kibiashara changu hapa nauza vijuisi, maji. Kwa hiyo naamka asubuhi, nafanya mambo yangu, naenda kwenye biashara.
Mwanaume wako kama una mwanaume asemi chochote.
Sasa hapo nategemea, kuna mwingine anakubali ila kuna mwingine anakataa. Kama hivi mimi najishughulisha, yule ambaye anakataa mimi nisijishughulishe, siwezi nikakubaliana naye kwa sababu nishazoea.
Kwa hiyo maisha yako unaendesha mwenyewe.
Ndio.
Panga mahesabu yako mwenyewe.
Mwenyewe kila kitu nasimamia mwenyewe. Ila imetokea labda siku msingi umepungua, basi namwambia najazia, anaongezea.
Lakini kiukweli unaweza kumiliki uchumi wako bila kusimamiwa na mwanaume.
Ndiyo, inawezekana. Mimi nawashauri wanawake wenzangu, jamani, wasichana wenzangu, tusibweteke eti unakaa nyumbani unategemea mpaka uende kwa mwanaume ndo akupe pesa. Mambo hayo yashapitwa na wakati sasa hivi. Jishughulishe mwenyewe, uza hata karanga. Mimi nauza karanga hapa vipipi 50 50 hizo hizo, mdogo mdogo maisha yanaenda. So unakaa unasubiri mwanaume akupe pesa au unakaa unapiga umbea tu nyumbani, au unakaa unasubiri sijui mambo ya shughuli muende kutunzana huko, inakuwa sio vizuri.
Mambo vipi kaka?
Poa poa, nakuaje?
Safi, jina lako nani?
Mimi naitwa Muhamedi Yusuf Mkuni maarufu Mudi Mawe Heavyweight, mtoto wa Kilwa. Niambie.
Unapatikana wapi?
Chang'ombe usalama Temeke.
Stendi hapa daladala, na sisi ndo maafisa wa usafirishaji na ndo wanaume wenye hela Dar es Salaam waendesha bodaboda. Niko hapa Chang'ombe Usalama na Tanzania kwa ujumla hatuna babaifu. Mwanaume mwenye hela bodaboda, niambie.
Haya, mada yangu inasema, je, mwanamke anaweza kumiliki pesa bila kumilikiwa na mwanaume?
Kwa nini asiweze kumiliki pesa? Mwanamke anaweza kumiliki pesa, hata katika vitabu vya dini vimetajwa kuna wanawake matajiri wanatafuta wanaume wa kuwaoa. Yaani wanawake wanawaoa wanaume, mahali wanalipa wao, kila kitu wanalipa wao, wao wanachotaka tu kupata starehe kutoka kwa mwanaume, lakini hela anayo, umeona bwana, na utajiri anao. Wanawake wanaweza kumiliki hela na anaweza kaendesha mwenyewe maisha yake bila kumtegemea mwanaume. Ushauri sio mpaka kwa mume, ushauri anaweza akaupata kwa rafiki, kwa mtu yoyote. Hela inabaki kwa hela na ushauri unabaki kwa ushauri. Sisi wanadamu hatujakamilika. Mimi naweza nikafahamu hivi na mwingine akafahamu vile. Kuchangiana mawazo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mwanamke kupata ushauri kwa mwanamume, umeona, hata kama asiyekuwa mume wake akawa rafiki yake, anaweza akapata ushauri kwa mwanamume. Lakini mwanamke kujiendesha mwenyewe bila kuwa na mwanamume inawezekana. Nchi yetu ya Tanzania tumepata bahati tokea ilivyoanzishwa mwaka 1961 huko mpaka hii leo. Umeona tukupata mwanamke rais, umeona, ambaye anaiendesha Tanzania. Mungu katubariki, katuletea Mama Samia Suluhu Hassan, na umeona mambo yote yamekuwa shwari. Kwa sisi watu wa Pwani, alivyotoka Jakaya Kikwete, rais aliyefuata ni huyu ambaye tunaishi kama tulivyokuwa Jakaya Kikwete, tunakula raha kwa kweli. Yeah.
Sasa unasemaje kwa yule mwanamke anayekuwa na kipato kikubwa anamdharau mumewe?
Sasa hiyo ni tabia ya mtu, sio wanawake wote ambaye mwanamke anakuwa na hela anamdharau mwanaume wake. Hiyo ni tabia ya mwanamke mmoja mmoja. Umeona bwana, huwezi ukawa na hela alafu ukamdharau mwanaume wako. Hiyo ni tabia ya mtu mwenyewe binafsi, majivuno tu. Hata sisi ambao kuna mtu mwingine hana hela lakini anakuwa na kiburi, mwingine anazo alafu anakopa hivyo hivyo yani.
Mimi naitwa Josephine.
Josephine, eh? Tuna mada yetu ambayo inasema mwanamke anaweza kumiliki uchumi bila kusimamiwa na mwanaume uchumi wake.
Ndiyo, inawezekana.
Kwa nini?
Kwa sababu wanawake sasa hivi kwanza tunapambana, halafu pia tunaweza yani. Kwa sababu tunajishughulisha na mambo mbalimbali, unaweza ukachoma miogo, unaweza ukauza karanga. Yaani mwanaume ni kama tuna yeye ni kama tegemezi langu, lakini mara nyingi tunajikwamua wenyewe kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kwenye maisha yako wewe unaweza ukaendesha uchumi bila mwanaume kukusimamia?
Yeah, naweza.
Unamhakikishiaje Mtanzania ambaye yeye hawezi kumiliki uchumi wake mwanamke bila mwanaume?
Anamhakikishia kwa sababu mimi mwenyewe napambana, na bila mwanaume sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika, hakuna wa kumtegemea. Sasa hivi ni 50 kwa 50. Mwanaume ananitegemea, saa nyingine mwanamke naye anafanyaje? Lakini mara nyingi sasa hivi wanawake tunapambana wenyewe.
Unamshaurije mwanamke ambaye anaogopa kupambana?
Yani wanawake ambao wanaogopa kupambana kwa kweli kwa sasa hivi sidhani, lakini sasa hivi changamoto ni nyingi, ni nyingi sana. Ninashauri yani atoke, sio kwa kuogopa. Yani ukiogopa kwamba yule atanionaje, yule atanionaje, ndio yale tunajikuta yani wanawake wengi tunategemea, lakini sasa hivi wanawake wengi tunapambana kiukweli.
Wewe unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nauza maji, juisi.
Sio shida zangu.
Sio shida zangu kwa kweli.
Haya, asante.
Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.